Kuna hii mpaka yako hii, hii ya pale. Hii maneno ya kugombana gombana hii hatutaki. Nataka utafute mkutano. Uniite, uite nani, uite nani, tuje tukae chini. Sisi wote ni kitu moja. Na hakuna mtu ako na makosa na wale hata nyinyi okororo nguna biju. Ngosisye nguna okororo na kweka, okororo na kweka. Okororo. Kuna kimi ya kile tu. Asante sana, karibu gavana. Sisi wote tuko Wakristo. Na tuongeange ukweli. Hata kama wewe sio Mkristo, lakini usiongee uongo. Unajua jana niliona picha ingine. Kuna mahali Kalonzo alikuwa ameenda mazishi mahali. Nikaona picha ya watoto wawili vijana wakubwa. Huyo mtu alikuwa PA wake wa ofisi, kama sasa PA wa gavana. Lakini jana tuliona picha ingine, nataka tuulize Kalonzo, hiyo picha mbona inakaa kama wewe yote mbili? Na mnadanganya watu ati mko kanisani. Si mkae tu kama mimi straightforward. Kama unafanya hii, fanya hiyo, ijulikane, unafanya hii, uko na bibi wangapi, uko na watoto wangapi. Lakini watu wengi ni waongo, Bishop. Yesu hawezi rudi karibuni. Atarudi kuchukua nani? Kwa nyinyi mnajiuliza mbona Yesu arudi? Kiwa tebege? Kwanza tukiwa wadogo walisema mkuwe tayari, Yesu anarudi. Hatujui saa wala siku wala tarehe. Si ni kweli? Na bado tuko hapo. Tunaongojea Yesu every day. Lakini sasa kuna wengine pia ni waongo zaidi. Unajua usipretend. Kama wewe sio bishop, usikuje usimame hapo useme wewe ni bishop. Kaa tu kama Sudi. Mwenye ako na matabu tabu yake, lakini anajenga kanisa, anasaidia watu nini. Mungu pia ataona tu huko mbele aseme, "Ah, huyu mtu sio mbaya sana," kwa sababu hakuna mtu mzuri. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa najua Kalonzo ni mtu ya AIC damu. Lakini niliona duplicate ya watoto wawili ya mfanyakazi wake. Hiyo ni hatari sana. Hatari sana.
Pastors, nauliza ndugu zangu, wakati mnahubiri, weka neno, weka dakika 5 ya kuongea how important SHA iwe, ambayo tunataka watu wajiandikishe. Hii shida tutatoa tu kwa watu wetu. Mnasikia siku hizi ugonjwa kama kansa, ukienda hospitali unakaa mpaka unauza shamba. Na hii SHA inasaidia. Sasa unakataa kwa nini? Kwa sababu SHA inasaidia kulipa ile bills ambayo uko nayo kwa hospitali. Na hizi mahospitali zetu zote nimeiweka iwe ukienda pale unatumia tu kadi yako. Sasa sijui hapa, na mimi naona wakina mama na kina mama na baba, mmejiandikisha kwa SHA?
Tafadhali watu yetu, mregister kwa SHA. Mregister kwa SHA. Hii ugonjwa ya kansa imekuwa shida sana. Na wale watu wanatuambia msiregister kwa SHA, ukijaribu kuangalia, 98% hao wameregister. Na anakuja kutuambia ni mbaya.